Kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Sasa Agano la Kale Mungu anaagiza wanadamu waikumbuke sabato waitakase. Agano Jipya Yesu anakuja anaonyesha mfano, yeye aliye njia na kweli na uzima. Sabato kama ilivyokuwa kama kawaida au kama kawa, anaingia katika sinagogi siku ya nini? Siku ya Sabato. Mitume nao Biblia inasema wakaitunza nini? Sabato. Hata Yohana aliyeandika kitabu cha Ufunuo aliitunza Sabato. Paulo aliitunza Sabato, anasema imesalia sana ya Sabato kwa watu wa nani? Watu wa Mungu. Kama Yesu hakuibadilisha, mitume hawakuibadilisha, manabii hawakuibadilisha, maana hata nabii Isaya anaizungumzia. Hakuna aliyeibadilisha katika Biblia. Ni nani aliyeibadilisha? Utawala huu Rumi ya Kikristo ulibadilishaje? Sikia mionzi ya historia ya kanisa. Kimeandikwa na Padre Fridolin Pochman. Anatufundisha ukweli kuhusiana na badiliko la Sabato. Anatuonyesha ukweli na halisia na kuthibitisha kwamba kweli kuna mtawala wa hii Rumi ya Kikristo alikuja kwa kweli akabadilisha ile sheria. Kurasa wa 29 mwaka paragrafu ya pili. Hapa kuna picha ya Konstantino, anasema mwaka 313 Kaisari Konstantino. Hivi Kaisari ni mtawala wa utawala gani?
Rumi.
Rumi. Mwaka 313 Kaisari Konstantino hakukawia kutangaza uhuru wa kanisa kwa tangazo la Milano. Basi Wakristo walipata uhuru ule ule wa dini kama wapagani. Walirudishiwa makanisa na mali walionyimwa wakati wa udhalimu. Kaisari alitangaza pia Jumapili iadhimishwe kama siku ya Bwana. Hivi siku ya Bwana ya Jumapili iliitwa na nani? Kaisari Konstantino. Ataazimu kubadili majira na nini? Na sheria. Sheria ya Mungu inasema siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Kaisari Konstantino akasema hapana, ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo akahamisha utakatifu unaoelezwa kwenye amri ya 4, ukigusa majira ya siku ya saba akauhamishia siku ya kwanza ya juma, na hivyo imekuwa ni mapokeo ya Wakristo wengi.